Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na tunakujuza mengi yanayojiri huko ulimwenguni, lakini tuelekee huko kwa Madiba, Afrika Kusini. Rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma anamkosoa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu madai ya mauaji halaiki. Kwa mujibu wa Zuma, anasema kwamba rais huyo wa Marekani anapaswa kujua vyema zaidi kile kinachojumuisha mauaji halaiki. Kiongozi huyu wa zamani wa Afrika Kusini alisema. Rais huyu wa zamani Bwana Jacob Zuma amethibitisha kuwa hakuna mauaji ya halaiki nchini Afrika Kusini, akimtaja rais wa Marekani Donald Trump kuwa mtu mwenye sauti ya juu ambaye hajui anachokizungumza. Hakuna mauaji ya kimbari nchini Afrika Kusini. Hakuna kitu. Ninachochukulia kwamba watu wanazungumza kuhusu mauaji ya halaiki ni wakati watu wengi wanakufa. Hakuna kitu kama hicho nchini Afrika Kusini, alisema Jacob Zuma wakati wa mkutano na vyombo vya habari mjini Durban siku ya Jumanne. Donald Trump anazungumza tu anapotaka kuzungumza chochote kile. Nilidhani angejua vema zaidi mauaji ya halaiki ni nini. Sasa kwake kusema hivyo ni mzaha tu, aliongeza. Trump alikuwa na wasiwasi na ni baada ya kuulizwa kuhusu maoni ya rais huyo. Kwa nini nijisumbue kuhusu Trump? Tuna matatizo makubwa hapa kurekebisha nchi hii. Hapana, sitazungumzia juu ya Donald Trump, rais wa Marekani, Jacob Zuma, rais wa zamani wa Afrika Kusini, alisema. Rais Cyril Ramaphosa hivi majuzi aliongoza ujumbe wa Afrika Kusini mjini Washington katika jitihada za kurejesha uhusiano uliobomoka kati ya mataifa hayo mawili, kwa maana Afrika ya Kusini pamoja na Marekani. Haya yanajiri baada ya mashirika kudai kuwa kulikuwa na mauaji ya halaiki dhidi ya Waafrika weupe. Hata hivyo, serikali ilifafanua kwa Marekani kwamba hakuna ushahidi wa mauaji ya kimbari nchini humo. Wakati huo huo, chama cha MK kimemuondoa Floyd Shivambu kama katibu mkuu na kuthibitisha kwamba atatumwa bungeni. Hata hivyo, Donald Trump ameshindwa kuthibitisha juu ya mauaji hayo, huku akionyesha taarifa za uongo za mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa mauaji yaliyofanyika katika siku za nyuma ambazo ziliripotiwa na mashirika ya habari ikiwa ni pamoja na shirika la habari la Reuters. Mnamo Mei 21, rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa alitembelea Washington. Ziara hiyo ilikuwa ni muhimu kwa sababu kadhaa na ilikuwa ni mara ya kwanza kwa kiongozi wa Afrika kwenda Washington tangu rais wa Marekani Donald Trump aingie madarakani mwezi Februari. Pia kabla ya mkutano huo kulikuwa na miezi ya kazi ya uandalizi ambapo Washington ilishinikiza hadharani Afrika ya Kusini katika ngazi za juu zaidi kwa shutuma za mauaji halaiki ya raia weupe kwa maana ya wazungu. Afrika Kusini ilikuwa miongoni mwa nchi za kwanza kukabiliwa na shinikizo la moja kwa moja kutoka kwa Marekani. Hata hivyo, suala la ushuru lilianzishwa na mabishano ya Volodymyr Zelensky wa Ukraine kutokea katika ofisi ya Oval yalikuja kugeukia kwa rais huyo Afrika Kusini Bwana Cyril Ramaphosa. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.